Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Sasa mimi juu kwangu sikuwa na sukari, nikasema hii sukari ndio napikia watoto nayo chai. Wakati niliwapikia chai, hao tu twins kaboy ndiko kalianza kutapika. Sasa wakati kalianza kutapika, mimi nikashindwa, kwani mtoto amenyongwa na carrot. Ai, kuzini aka kasichana kakubwa ndiko kaliniambia, "Mama, hii chai ina taste vibaya."
Kama ni siasa, hapana cheza na watu juu ya maisha ya watu na siasa. Ujue mtu ajue kuna Mungu na Mungu atadeal na yule anafanya kazi kama hiyo baya.
Inajifunga hapa kwa koo. Naona unasikia vibaya, sasa unatafuta maji, kunywa hiyo maji unatema juu iko na chumvi ndani, ni kama kali, sijui iko na nini.
Piganeni kisiasa nyinyi wenyewe, lakini mnapowaingiza wananchi ambao hawana hatia na kutake advantage ya shida zao, njaa yao, desperation yao, umaskini wao, unataka kuutumia kama chambo cha siasa, si jambo nzuri, kwa sababu iwapo chakula hicho ambacho kilikuwa distributed jana na juzi na yeyote, iwe ni mrengo huu ama ni mrengo huu, suppose kuna watu walikufa, kama watu wangekufa 20 ama 80 ama 100, na kwa sababu za kufanya hivyo ni za kisiasa, wale watu wakikufa watapigia nani kura 2022 kama ni mambo ya kisiasa?
Yeah, desperation ile wanaye. Yeah.
Ushaona? Bila kusema ni huyu ama ni yule, tafadhali toeni wananchi na njaa yao na shida zao kwenye siasa. Pili, ni rahisi sana kwa sababu hiki chakula kilidistributiwa jioni jioni. By now DCI angefaa kuwa ametuambia hili gari ambalo lilikuwa lina distribute hiki chakula ni gari la Jamila, ni gari la Lincoln, ni gari la Ateya, ni gari la Gachuri. Waliokuwa ndani ni Kawawa na nani na nani na nani. Washikwe. Chakula hiki by now tunafaa kuwa tumeambiwa hizi chembe chembe ambazo zinafanya watu waumie ni gani, na waliofanya njama hii nia yao ilikuwa ni ipi. That's why walipa ushuru wanalipa DCI, na mara tu baada ya kufanya uchunguzi file inapelekwa kwa DPP, anapeleka watu mahakamani, kwa sababu hiyo ni attempted murder. Ukiniuliza mimi, hilo ni jaribio la mauaji, kwa sababu unapompatia mtu sumu una take advantage ya desperation yake, ukijua ana njaa, ati kwa sababu tunataka kusettle political scores mimi na Lincoln.
Kweli.
Hilo ni jambo ambalo halifai. Na wanasiasa, tafadhali chezeni siasa zenu elsewhere bila kuwahusisha wananchi na njaa yao.
Na inaibua maswali kuhusu value for human life katika taifa hili. Tunathamini maisha ya binadamu? Mara nyingi huwa tunaonyesha kwamba hatudhamini maisha ya binadamu, na ni jambo la kusikitisha sana hilo swali umezungumzia Gachuri. Why do this to human beings? Wale ni baba, mama, mtoto, ndugu, dada wa mtu fulani ambaye kwa sababu ya desperation, kukosa chakula, anaona msaada umekuja, ndo anakimbia pale kuchukua chakula kile. Si haki.
Sema asanteni sana, sina la kuongeza ama kupunguza. Majaliwa juma lijalo.
Asante.
Asante.